Maisha haya tunapita, na hakuna ajuaye kesho. Kila kitendo tunachotenda ni kama mbegu tunayopanda leo. Oh. Ukarimu, tuwe wakarimu.
Asante mwanangu, niambie za hapa waendeleaje?
Nzuri, sijui na nyinyi mwaendeleaje huko?
Tashukuru alhamdulillah, sijui na wewe hapa na mwenzako.
Pia sisi twashukuru tuko wazima kabisa, sijui kina baba huko na wenzangu.
Ah, wote hawana neno, wazima. Wadogo zako kwa wasikii vizuri, lakini sasa hawajambo, ndio nikasema hata nije kuangalia wewe.
Mimi pia nashukuru mama endelea vizuri kama ulivyomuona hapa, si anatoka ameenda kutafuta tafuta, lakini si kitambo yarudi.
Ah, sawa.
Nashukuru mama, karibu.
Asante.
Alafu mama, nimekumbuka kitu. Wakumbuka siku nimekusoma mambo la mitandio?
Nakumbuka. Nakumbuka na ndo limenileta.
Basi acha nikwambie, nakwambia juzi nakwambia nilikaa kwa simu.
Ehe.
Nikaingia kwa Google, nika Google mitandio.
Ehe.
Nakwambia nilipata mitandio mizuri Tanzania.
Wacha.
Nakwambia mitandio mizuri.
Ah.
Yaani ukiona hivyo mwenyewe utapenda.
Ah. Kwa hiyo sasa tutaanzia Mombasa ama ndo tutaenda direct huko?
Mimi Mombasa naachana nayo Mombasa. Mombasa tukafanya nini? Tuende Tanzania direct.
Ah, sawa basi kesho ama?
Si kesho mpaka niongee na mume wangu, lakini tutakwambia tutaenda.
Ah, sawa. Haya, sawa.
Haya.
Eh.
Ndio.
Eh. Kumekucha. Hamna neno.
Hata neno langu karibu.
Mama, shikamoo.
Marhaba. Hujambo?
Sijambo nani.
Ah, karibu.
Naona mmetulia maji baridi.
Twajiburudisha hapa mimi na mwanangu.
Kwani kuna joto sana?
Ah, kuna vuke huku kwenu.
Tena mko ndani, mimi ambaye natoka nje.
Ah, kuna vuke huku kwenu.
Eh, maana huko nitokako ni kazi yenyewe.
Vuke. Ah, karibu mwanangu.
Sawa, hakuna shida. Asante.
Karibu, karibu.
Mke wangu.
Naam.
Ambie.
Poa tu.
Mmepika tena?
Tumpika kitambo tu. Kula na mama hapa hata ndio maana twa nana maji baridi hapa.
Nasikia njaa.
Nitakuwekea saizi ama baadaye?
Mimi naona baadaye kwa sababu nina ujumbe ambao lazima wapakulie ikiwa moto. Kwanza vile mama yuko na isasikie.
Sawa mama.
Hata kwa mawili matatu ya kutushauri.
Bila shaka una mambo mazuri wewe.
Sana. Unaona yani Mungu ametanguliza kauli zetu. Baada ya shughuli zangu za kazi nikasema ngoja nipite kwa Mzee Rashid.
Rashid yule?
Yule mwenye shamba hapa. Basi kila kitu ambacho tulikuwa tumepanga hapo kwamba Mungu atutangulie, nafika huko kwa ni tiki tiki, yani kila kitu anaridhia tu yeye.
Kabisa.
Sasa hivi hata hiyo shamba kumbe ndo anaweka vizingiti, ile vigingi vya stima vinawekwa sasa.
Kwa hiyo kwa moto.
Moto stima kabisa. Alafu sasa maji kumbe yako, sisi kwa tukifika kuna maji kule, maji hata kumbe amepita na huu mpaka wa shamba letu.
Na ndio tuomba hivi. Hapo hapo dhari karibu.
Kwa hivyo ni rahisi kuvuta maji, ni rahisi pia kuvuta moto.
Basi tuna bahati.
Bado nini?
Basi tuna bahati sana mume.
Nakwambia. Alafu sasa kumbe title deed iko kwa process, si kwamba eti sisi tu process, wameamua wao watagharamikia wenyewe kupata title deed, sisi tuwe salama kabisa. Kwa hivyo tutapata kila kitu, hatapo toa gharama yote yote ile.
Basi tumewahi.
So, Mungu ni mkubwa.
Hapo tumebahatika. Kabisa hapo.
Nakwambia yani hawa.
Ah, mkwe wangu, umenunua wapi shamba?
Mama. Pole mama. Najua mimi nikuone wewe mama nahisi niko tu huru kusema chochote.
Ehe. Mhm. Ehe.
Lakini mama, sisi mimi na mke wangu tuliketi tukaona ni heri tupate shamba kubwa.
Ehe. Mhm.
Tuna shamba ambalo tutajenga vizuri huku huku mjini huku, tununue tu tujenge tu majumba ya biashara.
Mhm. Ehe.
Kama tutakodisha, kama tutafunga milango ya maduka, lakini kule ndo tukajenge kwa nyumbani.
Basi.
Ah, mkwe wangu, haya ile shamba liko wapi?
Mkishikie barabara ya kwenda Tsavo, kuna town inaitwa Ganda Center. Baada ya hapo sasa tunaenda hiyo shamba linalofuata baada ya hapo ni Mere yote hiyo.
Ah, Mere si ni mashamba huko jamani.
Mama, siku hizi huko mashambani ndo watu wa mjini wanaishi huko.
Ah,
Siku hizi watu wanahama huku mjini wanaenda mashambani huko kujenga. Hakuna nafasi huku, huku ni viplot, watu wanunue mashamba town.
Mere ndo wapi huko?
Mama, kwani hamjatembea sana huku?
Sijasikia mimi hilo jina Mere.
Mama jamani, Mere hii barabara ya lami hii hivyo kama unaenda hivyo Mere, si ni hapo juu hivyo, si mbali vile.
Ah, si ni mashamba huko Mere jamani.
Mama jamani, Mere si mashamba.
Ah, mashamba.
Mama, acheni tueleweshe. Najua sisi sasa ndio vijana.
Unajua kunachoendelea nyinyi kidogo mama, mnajificha ficha, hamjui kunaendelea nini hapa nchini. Unajua siku hizi hata kule mashambani ndo kuna geuka kwa mijini sasa. Kwa sababu gani? Huku mijini watu wanachelea, hawataki kuishi tena, wanataka tu kujenga majumba ya biashara. Alafu wakaishi wapi? Mashambani. Sasa si mashambani, watu wengi wamehama kutoka huku town, wameenda wapi? Mashambani. Na sisi tuko na neri, tuchukue hii fursa. Tumpata nafasi, tuende huko tukanunue. Huku hizi plot zetu ambazo tumejenga jenga, tumenunua huku, tuziimarishe kwa kujenga majumba ya biashara, milango ya biashara, sijui nini za kukodisha. Basi
Yaani umekosa kote kwa kununua mpaka umeenda Mere jamani. Wapi huko Mere?
tupata huko ekari 10.
Ah, sikujui mimi huko Mere mashamba. Ah, mwanangu haendi huko mashamba.
Ona mke wangu, kusema kweli siku hizi town kumewekwa kwa kuendelea majumba ya ghorofa. Hatuwezi kununua shamba town. Mjini huko huwezi kununua shamba, lakini unaweza kununua nini? Plot. Plot ndio ujenge uzifae za biashara. Ndio wengi wale wote, hata wadosi wote mnawajua, wale wote mabwenyenye wanapenda sana kuishi huku.
Ah, lakini sijakupenda huko mimi.
Shughuli zetu za kilimo hapo tujenge vizuri.
Mwanangu akalime huko. Mwanangu akalime, ukamlishe mihogo ya parare, mwanangu alime. Ah, sijakubaliana na wewe. Sijakubaliana na wewe kabisa. Sitaki mimi.
Si mashambani mama jamani. Huko basi ndo kuna
Ah, sijakupenda mimi, ni mashamba.
Basi
Sijakupenda huko ni mashamba, huko Mere ni mashamba. Yaani unataka kunipelekea mwanangu mashamba?
mama jamani.
Ah? Unataka kunipelekea mwanangu mashamba?
Basi hata si kwamba eti mimi ndo niliamua. Yaani mimi na mwana wenu ambaye ni mke wangu tuliamua pamoja. Tuliketi tukaona ni vizuri tufanye hivyo pia sisi tusipitwe na mengi. Hizi plot ambazo tuko nazo tutajenga kwa ajili ya biashara. Lakini kule tukajenge nyumba zetu za kuishi, tufanye kilimo, maana saa hizi kwanza mama hilo shamba ni
Sitaki kabisa. Yaani umekosa kote mpelekea mwanangu Mere. Ah, sijakubaliana na wewe. Haya, umenunua pesa ngapi huko?
mama kule mahali kule kugharimu sana. Yaani karibu yani tukose hiyo shamba.
Pesa ngapi?
Milioni nzima, milioni nzima.
Ah? Milioni mpesa. Milioni mpesa.
Basi ilikuwa la tushinda hilo.
Ah, milioni si pesa, ungeniambia angalau milioni 5, milioni 6, milioni 1, milioni 1 si pesa. Ungeniambia nikakuongeza. Nini town tele huku viwanda tele. Wanipelekea mwanangu mashamba.
Sasa mama, milioni si pesa.
Sijakubaliana na hilo. Sijakubaliana na hilo. Ah, ungeniambia ningekuongeza tele maploti huku town wanipelekea mwanangu mashamba.
Sisi tuliamua na akili zetu razini, mimi na mke wangu tukasema tufanye kitu chetu bila kuomba msaada wa mtu yoyote. Kwa hiyo shamba tukanunua, tununue sisi wenyewe na pesa zetu wenyewe, mimi na mke wangu. Kama tutaka msaada mama tutakuja, lakini kwa sasa tulikuwa tunanuia. Kwanza hata tulikuwa hatutaki eti mjue mapema.
Mimi nilikuambia kabla hamujaamua kufanya kitu munishughulishe mimi kama mzazi. Niliwaambia kabla hamujaamua kufanya kitu munishughulishe kama mzazi. Mtafanyaje jambo bila kunishughulisha mimi?
Mama, nilizaliwa, nikalelewa, nikafika umri wa kusema mimi sasa naweza kuchukua majukumu, nikaamua kuoa.
Ha?
Mkamlea mwana wenu pia, mkamlea akaleleka, akafika umri akasema pia anaweza kujitwika majukumu, akaamua kuolewa na mimi. Sasa sisi tulikuwa tunataka tuonyeshe ulimwengu, na hata na wewe mama ujue kwamba sisi pia tuweza kufanya maamuzi yetu, mimi na mke wangu.
Bado nyinyi ni watoto, nyinyi bado ni watoto, bado hamujakuwa. Lazima hakuna kufanya kitu lazima mnishughulishe mimi. Nyinyi bado ni watoto, hamujakuwa bado. Bado hamujakuwa ile mfanye jambo kwa kichwa chenu. Nyinyi lazima mnishughulishe mimi kama mtu mzima. Mimi nilikwambia nini wewe?
Basi
Nilikwambia nini? Ha? Nilikwambia nini? Msifanye jambo mpaka mnishughulishe mimi. Yaani mwajiona mshakuwa nyinyi.
Sasa mama, saa zingine pia tunafaa mimi.
Nyamaza. Mwajiona mshakuwa?
mama, sikujiona tumekuwa na tumekuwa watu wazima sasa.
Bado hamujakuwa. Bado hamujakuwa. Mimi nimewaambia hakuna kufanya kitu, lazima mnishughulishe kama mtu mzima. Haya, nasikia mwatoka Zanzibar.
Mama, hata nilikuwa sitaki mjue kwanza hili. Nilikuwa nataka mlipate kama surprise. Tulienda kwa wiki ngapi vile?
Ni wiki mbili.
Vacation yetu ilikuwa wiki 2. Na sasa tulikuwa tumepata mask ambayo tunajua tukichukua mama na wewe ukapumzika hata mwezi mzima. Basi.
Yaani umekosa mahali kwa kumpeleka mwanangu mpaka Zanzibar.
Mama jamani.
Ha? Yaani umekosa mahali kwa kwenda mpaka Zanzibar. Ha?
Mimi nafikiri ataniambia mwatoka London, Amerika, ati Zanzibari mwanangu, si ni hapa tu mashamba Zanzibari.
Mama jamani, si mume wangu ndo amenipeleka basi, kwani kuna shida gani?
Zanzibari mashamba mwanangu. Mimi nishakupeleka hapa. Nishawahi kukupeleka Zanzibari? Ha?
Mama alikuwa anafikiria mkipata ujumbe huu mtafara kupata habari hizi.
Ah, sijafurahikia bado. Sijafurahikia bado. Kutoka sasa. Nawaambia kutoka sasa hakuna kufanya jambo lolote bila kunishughulisha mimi. Nyinyi bado ni watoto. Kitu chochote lazima mnishughulishe mimi. Mimi kama mtu mzima niko hapa, lazima mnishughulishe jambo lolote mfanyalo. Mwajiona mshakuwa, mwajifanyia mambo tu kwa vichwa vyenu. Mwajipangia tu nyinyi wenyewe bila kunishughulisha, sio? Msijione mumekuwa, mkifunga ule mlango basi mkajiona mumekuwa. Hamjakuwa bado. Nyinyi bado ni watoto. Nyinyi bado ni watoto. Hakuna kufanya jambo mpaka muniambie. Nafikiri tumeelewana. Umesikia John?
Nasikia mama.
Umenisikia?
Nasikia. Nashukuru.
Ah, mwanangu.
Mama jamani.
Hata kama mwanangu. Atakuzesha tukifuatana mimi na wewe, hata mimi nitaonekana kijana. Ah, mwanangu, siko staili hiyo, mimi sijapenda. Sijapenda. Ah, mwanangu sikukulea hivyo wewe. Mbona uko hivyo mwanangu, utakaliwa kitwa wewe, sijakulea hivyo. Wewe mambo yako ya hali ya juu na kuona sasa wamfuata huyo, hata sijui mambo gani haya.
Mama, lakini si ni mume wangu, lakini
Hata kama mwanangu. Hata kama.
basi wacha nikamsikize, maana ni kama amekasirika.
Haya. Ah, siko staili jamani. Ah. Haya.
Mume wangu. Mume wangu. Mbona umetoka kule umekuja kusimama huku mbali?
Hii ni nini? Hivi ni nini unavyonionyesha? Kwamba sisi tumekubali ya mama aje hapa kila wakati anapohitaji, haimaanishi kwamba atucontrol. Na vile nimesikia nikamwambia wewe unajua kila kitu kinachoendelea.
Ah, jamani mume wangu, sasa hata mimi nimepanga nini na mama?
Unakataa nini? Unakataa nini? Na hali iko bayana kabisa kwamba wewe na mama mmepanga hiki.
Ah, mume wangu jamani. Mimi sikujua kama mama angeongea yale maneno yote jamani. Sikuwa najua mimi.
Nimesikia mwenyewe kwambia kwamba alikwambia kwamba kila kitu tutakachopanga mimi na wewe uwe tu tumehusisha.
Mimi sikujua kama alikuwa ataongea mambo yale pale. Mimi sikujua.
Sikiliza.
Naomba tafadhali umsamehe mamangu tafadhali. Si unamjua tu yule mamangu ana mambo mengi.
Sikiliza Amelia, kwamba sisi tulimruhusu akae na sisi haimaanishi kwamba ni control. I'm the man. Mimi ndo mwanaume hapa. Si kwamba mama amekuja anatu control sisi.
Nilijua hilo mama.
Sasa ni hivi. Mimi nimekuwa wewe. Sijamuoa mama. Sawa, sijamuoa mama. Namheshimu maana ni mamangu. Ni mama mkwe, sawa sawa na mamangu. Lakini kuingia navuka mipaka. Mimi sasa maji yamefika kwa shingo.
Naomba umsamehe mume wangu.
Maji yamefika kwa shingo. Nakupa mambo mawili, chagua moja nalokufaa wewe. Ukubaliane na mama anavyofanya, anavyotutendea, uondoke naye, fungasha vilango vyako uende.
Ah. Ah, mume wangu jamani.
Unisikize mimi, ubaki na mimi bila mama kwa hapa. Umenisikia? Nimemaliza.
Mume wangu jamani, sasa kwa nini unaambia hivyo lakini?
Nenda. Niondoke hapa.
Sasa mume wangu naondokaje? Mimi siondoki.
Nakwambia niondokee. Nenda!
Hivi mama, vile unavyofanya ni sawa kweli? Vile unavyofanya ni sawa kweli?
Maisha haya tunapita, na hakuna ajuaye kesho. Kila kitendo tunachotenda ni kama mbegu tunayopanda leo. Oh. Ukarimu, tuwe wakarimu. Wema ni kama upepo mtamu, mimi na wewe tuwe taa, mwangaza tujaze dunia.